Alright, tunaendelea na Microsoft Excel na tunaenda kujifunza MAGAZIJUTO na jinsi ya kuname ranges, jinsi ya kuzipa majina range. Kwa mfano hapa katika mahesabu yetu ya kawaida tunaanza na alama sawa sawa. Sawa. Tuseme kwa mfano tunachukua 5 kujumlisha 10 mara 3. 5 kujumlisha 10 mara 3, na dhamira yetu ni kwamba jibu lije ikaanzia kwenye 5 kujumlisha 10 afu zidisha na 3. Yaani 5 kujumlisha 10 15 mara 3 jibu lije 45, lakini press enter jibu linakuja 35. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu kinachoitwa MAGAZIJUTO. Ni tunaanza na kuzidisha 10 mara 3 30, 30 kujumlisha 5 35, na ndio hapo. Sasa ili ianze na 5 kujumlisha 10 afu ndio kuzidisha na 3, lazima tuweke mabano, maana mabano ndio kitu cha kwanza katika kanuni ya MAGAZIJUTO. Kwa utapiga sawa sawa, utaandika tena 5 kujumlisha 10, 5 jumlisha 10 mara 3, kisha tunaweka mabano kwa kuwa mabano ndio kitu cha kwanza katika MAGAZIJUTO. Kwa tutapiga mabano katika 5 kujumlisha 10 na hapo pia, kisha press enter, jibu linakuja 45. Vipi kama tukiweka mabano sehemu moja kama kwenye calculator tunavyofanya? Tuweke hapo tu kisha tu press enter. There is a problem. Kwa kuwa tushaelewa, tuendelee tu mbele, turudishe bano letu. Sawa, twende katika kuname ranges. Sema kwa mfano tunataka kuname hii hapa range nzima hii. Cha kufanya tutapiga alama sawa sawa hapa chini. Tukishapiga alama sawa sawa, tuta highlight namna hiyo, lakini tuki highlight wanatuambia hii cell jina lake ni E4 E8, yani imeanzia kwenye E4 mpaka kwenye E8. E4 ndo tunaweza kusema ni row iliyokuwa ya kwanza, hamna namba moja wala namba tatu. Kwa hiyo imeanzia kwenye E4 mpaka E8 ambayo ndio ya mwisho. Sasa ili kuipa jina letu ambalo tunaweza tukalisoma kirahisi, namna hii ni kuchanganyikiwa. Tutarudi nyuma, tuta highlight kama kawaida, kisha tena katika boxing naming box hapa, hii inaitwa naming box, kisha uta backspace, kisha utaipa jina unalotaka. Sema kwa mfano tuite quantity. Kisha tuta press enter. Hii tayari ishakuwa quantity. Kwa tukianza tena alama sawa sawa, afu tuka highlight hizi zote, mategemeo yetu tupe jina quantity kama hivyo, na ndio hivyo. Na hii inawezekana hata kwenye seli moja. Kwa mfano seli hapa tunataka tuipe jina seli hii hapa, tunataka tuipe jina kwamba simeji, labda hii seli sio G5, jina lake ni tuandike bidhaa au ubora. Ubora hapo tumeandika kwa Kiingereza, huku tunaandika kwa Kiswahili ubora. Kwa seli 35 ni ubora. Kwa mfano tuna highlight hizi tulizoziandika mara ya kwanza. Hii imetokea wapi? Tu delete. Tuna highlight hizi zote tulizo zinaming mara ya kwanza kama hivyo. Mategemeo yetu jina lije quantity. Kwa hapa tuseme quantity kujumlisha ubora ni ngapi? Enter. Hilo ndio jibu na chao. Kama hujaelewa utaelekezana mbeleni huko. Yaani hizi zote hizi ukizijumlisha na hii hapa 4 4 1 1 hapa 6 35. Sema tuchukue pointi moja au tuanze upya.